Odi. Wenyewe. Babu vipi?
Safi tu, kwema.
Fresh. Unakumbuki mwanao Cosmas Mbagwile?
Yupi?
Tumesoma wote darasa moja. Majibu ulikuwa nagelezea kwangu kipindi kile mpaka ukaja kutoboa mwanangu.
Utakuwa umekosea nyumba kaka, sio hapa.
Ah, chafu moja Mbagwile, mkumbuki Mbagwile? Darasa moja, dawati moja.
Mimi sikufahamu kabisa.
Mwanangu huyu nimesoma naye. Yaani majibu alikuwa nagelezea kwangu mimi mpaka katoboa kavile, unaona kile kitambi. Mpaka ana maisha mazuri mimi. Ah, nashangaa jifanyia ni juu eti.
Usiwe mtu wa kujibembelezesha sana kwa mtu. Kama analinga au kujisikia na kujifanya yeye wa thamani, achana naye. Kuna muda unakutana na mtu mmetoka naye mbali katika urafiki au hata ujirani, pengine labda hata mlisoma naye shule. Sasa bahati nzuri kwake maisha yakamnyokea kuliko wewe, basi unakuta ana nyodo. Watu wa hivi wanapenda kuwa wanalambwalambwa. Ya nini umlambe? Kwani amekuwa Mungu wako? Achana naye. Mwache ajione kwamba huna thamani tena kwake. Mwache abadilishe na marafiki kwa sababu huna hadhi tena kwake. Usilalamike pale unapoona hajibu meseji zako. Kaa kimya, tupa kule. Ila nakwambia kitu kimoja, kwamba Mungu huwa anapenda sana kushughulika na watu wenye viburi na kujiona wao ndio wao, ila wengine takataka. Songa mbele na maisha yako. Una chakula, mshukuru Mungu. Usiangalie mwenzako anakula nini. Unachopata pia mshukuru Mungu. Usiangalie mwenzako amepata kikubwa vipi. Wanapokutenga pia mshukuru Mungu. Usiumizwe kwamba umetengwa kiasi gani. Hata kama watakutenga na kukuacha watu wote kama ulivyo. Nataka nikuambie kwamba bado hautokuwa peke yako. Mungu wako aliyekuumba kamwe hawezi kukutenga. Yupo nawe daima.
Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon.